Kwa majina naitwa Dr. Mwatima Abdalla Juma, ni mwenyekiti wa Mwamvuli wa Kilimo Hai Tanzania. Naishi Zanzibar na shamba la Kilimo Hai Zanzibar. Tukizungumzia ya leo hapa, mimi na furaha kubwa sana kuambiwa kwamba niwepo katika uzinduzi wa hili duka, kwa sababu kilio kikubwa sana cha watu walaji ni kwamba wapi atapata kununua mazao ya Kilimo Hai. Kilio kikubwa sana cha wakulima ni wapi wataleta mazao yao ya Kilimo Hai ambayo mtu atayathamini na atayaona ya kweli ya Kilimo Hai, kwa sababu masoko yetu ya ndani yote kila kitu kimechanganywa pamoja. Kwa hiyo fursa hii nashukuru sana na nampongeza sana Maria, Honorary Ambassador wa Seychelles, kwa jitihada zake na kwa sapoti anayotufanyia kwenye Kilimo Hai, na anawapongeza sana wote wale ambao ni members wetu kwenye Mwamvuli wa Kilimo Hai, na nawaomba watumie hii fursa. Watumie hii fursa kwa ajili ya kuleta mazao yao. Tusisikie viazi leo vimeletwa kesho vimekwisha. Walete ili watu waweze kuvipata, nyanya, kiazi, passion na chochote kile. Na tunawapongeza vile vile na tunawaomba sana walaji na wao wafanye bidii ya kuja kununua. Bei haina tofauti na ya sokoni, kicha shilingi 1000, kicha shilingi 1500, sawa sawa na sokoni, ambayo ile wazo la kwamba Kilimo Hai hiki ni kitu tunachokiweka kwa ajili ya watu wenye pesa tu sio kweli.
Jina naitwa Isa Juma Lwagala, ni mkazi wa Mkuranga. Sisi ni kipindi ambacho mimi naanza kulima kilimo hai na nimenufaika na mengi sana. Kwanza nimenufaika kujua jinsi ya kilimo, jinsi gani ambacho kwanza kilimo hai jinsi gani ambacho kinapotaka. Kwa sababu nilikuwa sielewi mwanzo kama kilimo hai kinaweza kutusaidia nini. Lakini sasa nilipokuja kujua nikajua kumbe kilimo hai ni kilimo ambacho kwanza kina faida sana. Alafu hata mauzo yake ya mazao ni tofauti na kile kilimo ambacho kingine ambacho watu wanachokilima.
Kilimo cha asili kwa kweli hata ladha yake ni nzuri. Ukila chakula cha asili, ukila chakula ambacho kisichokuwa cha asili utajua. Na kilimo cha asili ndicho ambacho kilichokuwa imara zaidi. Hata Mungu pia anapenda tulime kilimo cha asili. Na kilimo cha asili ni rahisi sana ulimaji wake. Kilimo cha asili kwanza unalima kwa kutumia mboji yenyewe iliyokuwepo chini ya ardhi aliyoiumba Mungu ipo. Alafu wewe binadamu unakuja kuiboresha ile mboji, unaweka ambayo ni samadi, unaiweka mule. Alafu ukishaiweka samadi, sisi wenyewe tunadumisha, tunatengeneza mboji ya kujiongeza, ambayo ile mboji tunayoitengeneza inaitwa compost. Unaitengeneza kwa kutumia majani. Unaweka majani yako, majani mabichi, majani makavu. Ukishamaliza pale, unatafuta miti ambayo iliyokuwepo ya uozo uozo iliyooza, unaongezea pale, alafu unafukia. Inakaa baada ya miezi 3 mpaka 4, ukienda kufukua unakuta ile imeshakuwa mbolea kabisa, unaichukua unaweka. Sasa unavolima ile, unavoitengeneza ile mbolea ya asili, usitengeneze compost moja, tengeneza compost 5, 6 hata 10, kwa sababu baada ya miezi 3 unavoitoa hii unaiweka hii, unavofukua hii unaiweka hii. Sasa utakuta kile kilimo chako kinaenda katika sehemu ya standard kabisa.
Jina yangu ni Mary Von Pool.
Mary Von Paul.
Ni mwanzishi ya nini African Reflections Foundation ambayo ni chama taasisi yetu. Basi Kilimo Hai. Kilimo Hai ni chakula ambayo iko safi sana kwa binadamu. Hakuna kemikali, hakuna pesticide, hakuna fertilizer. Tunatumia mbolea ya ng'ombe, mbolea ya kuku ambayo tunajua iko organic. Kwa mfano ng'ombe, tunajua kama wale wakina Masai wanatumia dawa ya kienyeji kutunza ng'ombe zao. So hii kitu kufanya hii kwa sababu mimi najua kwamba kemikali nyingi inaingia katika chakula yetu ambayo sio ni nzuri kwa binadamu. Of course ni ngumu sana tangu World War II kusema kama tuendelea kilimo hai 100%.
Lakini kama kila mtu kama mimi, kama Dr. Matima na watu zingine tunaweza kuanza kuproduce kilimo hai, nafikiri tutafika sehemu ambayo atakuwa vizuri sana, ambayo watu wanajua. Lakini muhimu sana ni elimu, kuelimu wakulima ambayo tunaweza kutengeneza, tunaweza kulima vitu ambayo hakuna sumu ndani.